Okay. Kwanza mimi nashukuru Watanzania kwa kitu walichokifanya kwa ajili ya kampeni yangu Fight Cancer Awareness is Power. Watanzania wamechangia kwa uwezo mkubwa sana. Nusu ya vitu vilivyoleta hapa ni Watanzania wametoa na nusu tumetoa sisi kama timu Jua Kali. Hicho kwanza nataka kuwashukuru sana, na hii kampeni itakuwa ni endelevu kwa kuwasaidia wagonjwa wa kansa, kwa sababu ugonjwa watu wengi hawana uelewa. Kwa kikubwa ambacho tunakifanya sisi sasa hivi kwenye awareness yetu ni kuwaomba watu waende kupima. Hicho ndo kikubwa, ni watu waende kupima mapema afya zao kabla ugonjwa hujakuwa mkubwa. Nafikiri tumemsikia mkurugenzi alivyosema hapa kwamba ugonjwa huu watu wanachelewa sana kwenda kupima, ndio maana unakuta unaletea matatizo mpaka mwisho wa siku mtu anapoteza maisha. Kwa hiyo kikubwa tunachotaka ili uweze kupona kansa, na inapona. Watu wengi wanafikiri kansa ukipata tu na unakufa. Hapana, unaweza kupona kama utaiwahi. Kwa hicho ndio tunachokifanya sisi timu Jua Kali.
Labda kwenye Jua Kali, najua kuna kuwaga na scenes ambazo mnashoot hospitali. Tegemee kuona scene ya mgonjwa wa hospitali wa kansa labda kama moja ya vitu vya kwenye.
Yeah, ipo na imeendelea, watu wanaangalia Jua Kali wanaona ilianzia huko na ndio maana tumefika hapa. Yeah, ipo.
Mtu ana swali labda.
Na lingine jamani. Asanteni kwa kushiriki, barikiwe na nyinyi wote kwa kuja hapa kufanya awareness. Naomba mkapeleke kwa Watanzania waone hichi kitu jamani, ni ugonjwa kweli, ni unatisha kama mtu utachelewesha, na bado tunaendelea kuchangisha kwa sababu vitu vinahitajika bado ni vingi.
Na bado tunakusanya.
Kuna mashine wanazihitaji hapa za kupimia, hasa kina mama. Jamani, hapa ndipo kwa ajili ya kina mama. Kina mama wanapata shida sana. Tumefuatilia sana, tumegundua kwamba wanawake wengi ndio wana tatizo hili kubwa, kansa ya ziwa, kansa ya kizazi, yani magonjwa ni, yani kansa ni nyingi sana ambazo zimewapata. Please jamani, tusaidie, tushirikiane. Ukiona ile namba yangu wewe tuma hela tununue hizo mashine tulete pale watu waanze kupima mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Asanteni.
Hii itakuwa ni kama foundation kwa Jua Kali mmeianzisha ama ni project tu ambayo mtakuwa mnaifanya once in a while?
Ngoja tajibu meneja hapa.
Sio foundation, lakini hii itakuwa ni kampeni ambayo endelevu. As long as Jua Kali inaendelea, hii ni moja ambavyo Jua Kali inakitoa kwa ajili ya jamii, giving it back to the community. Kama CSR ya Jua Kali, hii ni moja wapo ya hivyo vitu. Lakini sasa tufanye hivyo tu, kama mmeona wakati wa Christmas, mwaka mpya, tumeshare chakula na watu, kuna vifaa vya shule tumepeleka mashuleni.
Peka shule.
Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya jamii.
Tunafanya.
Lakini hili limetugusa sana kwa sababu ya jinsi story ilivyopokelewa. Kwa ukubwa huo na sisi tukaona tuifanye kwa ukubwa huo.
Yes.
Na lakini kama sasa hivi tuna wanawahitaji sana wa portable ultrasound machine ambazo tungeomba Watanzania kama walivyotuchangia waendelee kuchangia, na sisi tutakachokuwa tunapata tutahifadhi, tutaleta tununue hizo portable ultrasound machine.
Tunaleta.
Asanteni sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.